Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia hoja iliyoko mbele yetu ambayo ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kwa kusema, naomba ninukuu dira na dhima ya Wizara ya Afya. Dira yao inasema hivi: ni kuwa jamii yenye afya bora na ustawi inayochangia kikamilifu katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii na taifa. Ukija dhima ya Wizara ya Afya inasema hivi: kutoa huduma endelevu za afya zenye viwango vinavyokubalika kwa wananchi wote bila kikwazo cha fedha kwa kuzingatia uwiano wa kijiografia na usawa wa jinsia. Kwa nini nimesema nitangulize dira na dhima ya Wizara ya Afya? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kutendeka katika utoaji wa huduma wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naenda kwa CHF iliyoboreshwa ambayo ndiyo inayopatikana katika mazingira tunayotoka na wananchi wetu ndio wanayoipata. Sasa CHF iliyoboreshwa, Mheshimiwa Naibu Spika, iko hivi. Wananchi wanatoa ile 30,000, wanaambiwa watakwenda kutibiwa kwenye zahanati. Lakini kinachotokea, Mheshimiwa Naibu Spika, wakifika pale kwenye zahanati wanaandikiwa tu na daktari, wanaambiwa dawa nenda katika dirisha lile pale uende ukapate. Hiyo imetokea kwenye mazingira yetu. Mimi natoka Kalenga, mazingira yako hivyo, Isimani hivyo hivyo, na maeneo mengine iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kuwa na uhaba wa dawa, hawapati dawa kwa CHF hiyo iliyoboreshwa. Sasa hii inasababisha nini? Unakuta kwamba mtu anakwenda pale labda ana 10,000 ambaye sio mtu anayepata ile huduma ya CHF, anahudumiwa na daktari pia pale, tena hao wanashughulikiwa haraka haraka, na akienda pale ananunua dawa kama yule. Sasa watu wameona kwamba hivi huduma ya afya ni bure ama ni ya kulipia, hata kama una CHF au una NHIF. Kwa hiyo kuna hata bima hii NHIF ambayo watumishi wapo katika kada hizo, walimu na wengine watumishi wengine walioko katika sekta hizo vijijini wanalalamika kukosa dawa katika zahanati. Na ukikosa unaambiwa uende mjini, uende ukadai, kuna fomu ambayo ukajaze. Ukijaza hiyo fomu ndio utaenda kuchukua dawa. Sasa imagine unatokea Pawaga ama unatoka Magulilwa, umekwenda Kalenga ambayo unafika kwanza mjini alafu unaenda Kalenga hizo kilometers. Sasa unakwenda kule kwenye kituo cha afya, kwenye zahanati, unatibiwa, unarudi tena mjini uandikiwe na hao maafisa afya ambao wako Gangilonga pale Iringa mjini. Natolea mfano wa Iringa. Sasa hii inaleta gharama kubwa sana kwa wananchi. Matokeo yake wameona kwamba hii CHF ni kama sio msaada kabisa, hata NHIF. Kwa hiyo mimi ni washauri wizara, kuto kuwepo kwa madawa ni changamoto kubwa sana, na hii inafanya wananchi wasiamini serikali au NHIF kwa sababu hakuna madawa. Watu hawatajiandikisha wengi kwenda huko, na ukiangalia unakuta kwamba mtoto kuanzia mtoto wa mwaka mmoja, mtoto anayezaliwa mpaka miaka 5 kupata kile kitambulisho cha NHIF ni siku 90. Siku 90. Kwa hiyo unakuta wanaona kwamba kuna changamoto, mbadilishe na mboreshe hicho, kwa sababu ni changamoto kubwa ambayo wanaipata wananchi, wanaona kwamba hakuna haja. Sisi tunataka twende kwenye bima ya afya kwa wote, na waziri umezungumza hapa, tunataka bima ya afya kwa wote. Bahati nzuri sisi wakati huo mwaka bunge lililopita, mimi nilikuwa katika kamati ya huduma, tulikwenda Rwanda, wengine walikwenda Ghana na wengine walikwenda mahali pengine, lakini tulikuta wenzetu wamefanikiwa kuwa na bima ya afya kwa wote. Waliweka mkakati maarufu kwa nchi yao, Kuhakikisha wananchi wanapata bima ya afya kwa wote. Nimeona kuna fedha imetengwa pale kwa mchakato, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuliambiwa kwamba ni bunge lile utakamilika, lakini tumekuja hapa naona waziri tena ameweka mchakato. Mtueleze lini mnakamilisha ili tuwe na bima ya afya kwa wote, wananchi wetu waweze kupata huduma ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakuja katika kipengele cha watumishi wa afya. Tuna changamoto kubwa ya watumishi wa afya. Sekta ya afya vijijini na mijini nadhani kuna changamoto kubwa. Unakuta kuna mganga mmoja ndio anayehudumia wananchi wote walioko pale. Na uzuri kamati imetoa takwimu kwamba ni 53% ya upungufu ya uhaba wa watumishi wa sekta ya afya. Mheshimiwa Waziri, tueleze ni mnaajiri lini ili muweze kukimu hii 53% ya afya ya watumishi wa afya. Lakini hawa watumishi wa afya pamoja na yote hayo wamekuwa wakipata adha nyingi, wamekuwa hawalipwi, hawapandishwi mishahara, hawalipwi marupurupu yao na changamoto hizo ambazo zipo, wanakosa morali ya kufanya kazi. Sasa kuna zile call allowance walikuwa wanapata, tunaomba muwape call allowance. Kuna postmortem allowance, wanafanya kazi kwa kubwa mno hawa madaktari wetu. Kazi ni kubwa, ukiwa mgonjwa ndio utajua kazi kubwa wanayoyafanya hawa madaktari. Muwape hiyo allowance na motisha nyingine ambazo zinapaswa wapate hawa madaktari. Wanafanya kazi kwa weledi mkubwa na mazingira yao ni magumu, tunaomba muwape hiyo. Ninakuja katika kipengele cha wazee. Mheshimiwa Naibu Spika, wazee wa nchi hii ni watu ambao wamechangia sana katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini pamoja na kuchangia maendeleo ya nchi yetu, serikali bado haiwatambui katika huduma ya afya. Wazee wanakwenda kwenye madirisha yale, tulisema kutakuwa na madirisha ya wazee. Naomba mtuambie, serikali mna madirisha mangapi mpaka sasa katika halmashauri mbalimbali mlizo nazo zilizopo nchini ya kupata dawa za wazee? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua gani kwa wale ambao hawajatekeleza hilo agizo katika halmashauri zetu? Maana wazee wanakaa wanahangaika huko tunakotoka. Na lini serikali sasa itagharamia kuwapa bima ya afya wazee ili waweze kutibiwa? Na mnajua wazee wanapofikia umri huo magonjwa na maradhi yanakuwa ni mengi mno. Tunaomba muweze kuchukulia mkazo swala hilo la wazee. Lakini pia bajeti wanayopata, Mheshimiwa Naibu Spika, hii Wizara ya Afya ni ndogo katika fedha. Ni kengele ya kwanza. Ni ndogo, ni ndogo sana na haitoki kwa wakati. Unakuta kwamba wamepewa asilimia chache sana za maendeleo.
Aya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786. Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.